Mwana Kimaiti huyu alimpiga mwana Bukirimo tatu mtungi, akatolewa mwana Masielo moja nunga, lakini akaondoka kwa sababu ya kuchezesha mwanafunzi asiyekuwa mwanafunzi.
Unaona tu check.
Maswala haya, naomba wale mko nyuma yangu muondoke kwa sababu ya mawimbi, tunategemea yale mawimbi kule nyuma.
Ah, hiyo move ilikuwa mbaya. Hiyo ilikuwa ifungwe tu.
Bwana Kimaiti anafunga bao la
Ah.
Lakini huyo namba 5 ni mzembe.
Ai. Ai.
Imagine akarelax akasonga na namba 5 mmewatch.
dakika
Number 5 mmewatch mtu amerelax amesonga.
Ai.
10 ndani mwa mchezo, anafunga Kimaiti, anafunga mwana Kimaiti bao la kwanza.
Sasa utoi ball.
Haya, mambo ni kama haya, mambo ni kama kadha kadha ya kadha, wakija tutaona baada ya mchezo. Tayari mwana Kimaiti bao moja kifua mbele kutegemea Mayanja. Wenyeji wao wanapiga awamu ya sub county. Kisha bwana Mayanja vile vile amevaa sky blue na michirizi nyeusi nyeupe, kumradhi. Wanaweka mieleka mwana Kimaiti. Ni nusu fainali katika upande huu wa kikundi cha A. Weka pembezoni, hatari nje, namna gani?
Shika boli.
Eh.
Wakapiga red card.
Salale. Haya, nafahamishwa wanarusha mwana Kimaiti, rusha kitu safi.
Red card Kayombo.
Anampa chenga safi, namchomboza mtoto wa kiume na kubali. Tunacheza wapi? Kati kati mwa uwanja, ruka bila mafanikio, kichwa kinalia mlio mlio, anacheza mwana Kimaiti. Kuna wanasema uchezewa madhambi, anacheza sivyo ndivyo, anakula kadi ya njano, ataweka kitu pembezoni.